Mbunge wetu wa Arusha mjini, alafu atatusalimia na baadaye tutamwita mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Baba Askofu Mtokambali, Waheshimiwa maaskofu wote mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, wachungaji, waumini na wananchi wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo napata tabu sana kwa sababu nilipata bahati pia ya kumfahamu Mama Mercy. Alikuwa ni mama wa imani, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu wa maendeleo. Na wakati wote nilipokuwa mkuu wa mkoa nilishirikiana nao sana pamoja na Askofu Sossy kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusiana na kanisa na masuala mengine. Kwa leo hii nina huzuni kubwa sana. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Mimi nitaomba mniruhusu tu kama tumekubali wote kusema mazuri yake. Na Baba Askofu Mtokambali kwenye maelezo mengi mazuri aliyotueleza amezungumzia sana kuacha alama. Kwa hiyo ningetamani sana kama tungeshirikiana leo kuacha alama katika kanisa hili zuri la TAG. Kwenye maelezo ya Baba Askofu amesema kanisa letu ni zuri sana, na kweli mimi nakubali ni zuri sana. Lakini akasema kwamba mbona halina, linahitaji kupata AC. Labda pengine kutokana na wingi wetu ameona kuna kajoto kidogo pamoja na baridi lililopo katika mkoa wetu Arusha. Mimi naomba nitumie fursa hii, kama kuna ambao wataniunga mkono, najua Mheshimiwa mkuu wa wilaya ataniunga mkono. Nimepiga kwa haraka haraka hapa, hata hazitakiwi AC nyingi, kama AC 12 tu. Tutampa nafasi, tutasikia yeye atasema zitapatikana, anaweza akachangia ngapi. Tumezungumza pia umoja wa makanisa hapa. Tunataka tuone umoja wetu ni kwenye mikutano kule au mpaka kwenye nyumba za ibada. Wale viongozi wa umoja wa makanisa, maana naweza tukasimama, maana mimi nawafahamu, tulikuwa pamoja, mlikuwa mnanialika kwenye mambo yenu mengi na juzi tulikuwa wote. Sina kibali cha kuwasimamisha, lakini naomba kwa utukufu wa Mungu simame niwaone tu, nione ndio hawa hawa ninaowajua kanisa la Arusha hili. Wako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hivi Yesu ashawahi kushindwa jambo? Kama kuna ambaye anasema amewahi kushindwa, anyooshe mkono juu. Kama kuna mtu yoyote ambaye anaamini Yesu hawezi kufanya jambo, anyooshe mkono. Hamna hapa ndani. Basi tuwapigie makofi wale viongozi moja wa kanisa. Naamini wao kila mmoja kupitia kanisa lake akitusaidia AC moja tu pale, nimehesabu hapo kama nani, tuna AC 8. Na kwa sababu Baba Askofu Mtokambali ameninong'oneza kwamba AC moja ni milioni 2. Sasa mimi nitaanzisha kwa kusema nitachangia AC 2. Na nauhakika Baba Askofu Mtokambali naye atachangia AC 1. Zimeshakuwa ngapi hizo? Lakini pia nina uhakika Mheshimiwa DC pia atachangia AC 1. Nimemsemea kwa sababu mimi ni ndugu yangu, ni mtu ambaye namfahamu kwa muda mrefu. Mahusiano yake ni kama vile Baba Askofu Mtokambali na Baba Askofu Sossy. Lakini pia yule ndugu yangu pale ambaye ameweza kutoa gari la milioni 400 AC moja hawezi kumshinda. Kwa sababu hili sio jambo la kufanya kanisa zima, kwa sababu kwenye kanisa tunatoa sadaka kila siku.
Hii sadaka ya leo tuitoe sisi tuliopendelewa, si ndio? Sema amina. Kwa hiyo askofu, si kuna mtu anaandika, maana kuna wengine naona kama wameanza kuinama chini. Kuna wale maaskofu wetu kutoka Manyara wale wapo, maana wapo hapa pia. Wale kutoka Manyara, naomba tunyoshe tu mkono, maana hata nao watatuletea moja. Tunazungumzia kuacha alama. Tukiweka hapa AC, watu wakija kupata ibada mambo yakawa mazuri, basi tukisema tumeacha alama ya kumbukumbu kwa mama yetu, itakuwa ni alama ambayo inaonekana na alama ambayo inaishi. Na wakati naongea ni mwana Baba Askofu Hotae anafurahi, na kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti, basi nikaamini kwamba ombi langu limekubaliwa. Kwa hiyo tayari pale tuna 8, wako 8, kuna Manyara pale 1, 9, Baba Askofu mtoka mbali 10, mimi nitatoa 2, 12, Mheshimiwa DC atatoa 1, 13. Ukiwa na ziada sio mbaya, kwa sababu kiharibika moja una haja tena kutafuta fundi, unapachika tu nyingine. Nawashukuruni sana na naomba nisiongee sana kwa sababu lambilambi yangu nishakabidhi kwenye familia, na neno ambalo amelizungumza Baba Askofu mtoka mbali, ukisema sema sana kwa sisi wengine ambao hatuna mazoea ya kukaa maeneo haya matakatifu, za tukaharibu kabisa. Asanteni sana kwa upendeleo huu.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Oral Sossy pamoja na mama aliyetutoka Mercy pamoja na familia yake. Biblia inatuambia sisi wanadamu tunayemwamini Yesu hatufi, tunalala. Mama yetu hapa Mercy amelala, na Biblia inasema amepita mauti na kuingia uzimani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, huyu mama amepita mauti na kuingia uzimani. Na sisi wote tunafurahi, maana ni sikukuu yake ya mwisho. Na sisi wachungaji tuko hapa tukitoa rambirambi zetu kwa ajili ya msiba huu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameyatenda mwenyewe. Katika jina la Yesu tunatoa rambirambi zetu wakati huu. Amen.
Asante sana mzee wa imani, mzee Kuselia. Naomba sasa niite yako mashirika hapa au taasisi mbalimbali zilizoko hapa na nitaziita zote. Asante. Tumepokea sadaka ya rambirambi pia ya baba yetu kama alivyosema mzee wetu wa imani, makamu askofu, aliyekuwa makamu askofu mkuu Robert Swai, Emmanuel Lazaro, samahani, baba yetu askofu mkuu aliyemaliza muda wake Emmanuel Lazaro, tunaye bahasha yake na makamu wake pia. Asante sana. Naomba niziite zile taasisi. Naomba msiniletee bahasha tena hapa, nimeipokea kwa heshima kabisa ya babu yetu mzee Lazaro, mtu ambaye tunamheshimu sana. Siwezi kuacha kupokea bahasha yake, lakini zingine naomba zipite kwa wahudumu hapa. Naomba niite hizi taasisi au mashirika ambayo yako hapa, yatakuja yote, lakini mmoja wao atasema kwa niaba. Mama yetu alikuwa mmoja wa waasisi wa huduma ya mtoto ambaye sasa inaitwa kijana na maendeleo ya huduma ya mtoto na kijana, Compassion. Kuna wawakilishi CIT, naomba niwaite watu kutoka CIT, Compassion International Tanzania, ninawaomba waje hapa. Alafu kunaitwa Ubaini East Africa, ninaomba pia waje kwenye hapo. Alafu kuna shirika la kimataifa Convoy Hope, wameandika Convoy of Hope, naomba pia waje. Alafu kuna